Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Before niendelee, kwa sababu Kenya mambo ni mengi, muda ni mchache sana, nataka kushukuru kila mtu ambaye amekuwa akinisupport kwa hii video, kuwatch, kusubscribe, kulike, kucomment. Asanteni sana. Bila nyinyi singekuwa na ile nguvu ya kukuja mara kwa mara kufanya hii kazi. Hata mkisikia sauti yangu ikiwa chini kidogo, sikuwa nasikia vizuri, lakini nashukuru Mungu mmeniombea na niko jinsi nilivyo kwa utukufu wa Mungu. Tunaelekea msimu wa Krismasi, watu wanaenda masafari kuelekea nyumbani na I wish all the best. Mungu awabariki, awalinde, mkienda safari zote mfike salama na muendeshe gari polepole. Hii ni sikukuu tu, mwaka utaisha, tutaanza tena mwaka mpya. Wale ambao wako na vision, tuanze vision tena mpya, na wale ambao wako na imani, mjue mwaka hujaisha, Mungu hawekeangi mipaka, so anytime unaweza enda kubarikiwa. So mkuwe pamoja kwa kimoja, kukula pamoja na familia, marafiki na pia maadui tuwaombee. Pia bila maadui hatuwezi endelea. Mti ambao hauna maembe hauwezi rushiwa mawe na mavijana. So ukiona uko na vita, ujue ya kwamba ni Mungu ako pamoja na wewe, so be strong na usikubali, jambo la mwisho, mtu kukupaka matope kwa yale ambayo ulifanya mapema ama awali ukiwa mdogo mchanga. Laana ambazo hazikuhusu ndewe wala sikio hazitawahi kupata. So mambo ya kifamilia, nyanya yako haumjui na bado unajiekelea laana ambazo hauzielewi ndewe wala sikio, wachana nazo. Watu wataenda kwa takataka kutafuta kama ulitupa kamfupa ili waweze kusema ulikula nyama. So we jienjoy na familia yako na ukuwe na wakati mzuri sana. Tuombe Mungu. Ni wakati ambao wa Krismasi ambapo ni wakati wa kukula pamoja na marafiki na majamaa. Ni wakati mgumu sana pahali Kenya imefika. Ekonomi yetu imekuwa ikiyumbayumba, lakini tunaona dalili za hapa na pale za kuweza kushuka kwa mafuta. Kwa mfano tulisikia jana, sasa kesho itakuwa sasa nitasema juzi, rais wetu alikuwa pale State House na alikuwa amekalishwa na wanahabari wote nchini Kenya waliweza kumhoji wakiweza kufunga ule mwaka. Na kitu ambacho kilinikujia, nilijaribu kuchukua kitu positive. Kenya tuko mbele sana tukilinganishwa na nchi za East Africa, tuko mbele zaidi. So ilifika pahali William Samoei Ruto akaweza kusema ya kwamba tuko mbele sana na tufai kulinganishwa na nchi kama Uganda ama Tanzania, na ni ukweli kabisa. Wako na wivu kabisa, wanaona tuko mbele, na wacheni nionyeshe ya kwamba hakuna mawiano kama wakati wa uhuru. Sahii mawiano yanaenda kando kidogo. Ni kwa nini? Jambo la kwanza ni hiyo nimesema, Kenya ekonomi yetu ina shoot na rate kubwa sana. Kenya tupigane tusipigane, tuko mbele. Watu wengi hukuja Kenya kutalii. Nimeshaikuwa Tanzania, nimeshaikuwa Uganda, Kampala. Ukiangalia ile infrastructure ya nchi, sababu hiyo ndio kitu cha kwanza ambayo huonyeshana nchi ikiwa sawa. Mambo na manyumba, angalia nyumba zetu pale Nairobi venye miundo ambayo ziko ni miundo ya nguvu kabisa. Angalia barabara za kwetu kama ile Mombasa Road ambayo imejengwa juzi. Angalia Thika Road, angalia zile sign. Ni maisha Ulaya lakini ni Nairobi. Hata kama tunalipia lakini miundo iko sawa. Naelewa watu discuss na watu hupigana jinsi kulingana ambavyo wanataka. Hata health ni ukweli system iko down sana, lakini usisahau hata Magufuli alikuwa anasemekana alikuwa anakuja Kenya kutibiwa. Kuna viongozi wengi sana kutoka manchi jirani wanakuja Kenya. Ni pesa hakuna, lakini system iko sawa. Kuna wadosi wanatibiwa vizuri sana Nairobi. Angalia mambo kama education system ya Kenya iko stable by the way. Angalia ma university stable, na maanisha yani wako na ujuzi wa hali ya juu. Tuko na ma professional ambao wanasomesha nchini Kenya, wako na wengine wako pending. Tunaombea Mungu serikali ifungue milango waanze kusomesha. Walimu wengi wako pending, wanaogojea kuandikwa. So mambo na hospitali system sio mbaya ukilinganisha na nchi nyingi sana. Nazungumza hivi kwa sababu nimeshaikuwa Sudan na niliweza kukatwa hata kakidole kamoja hapa hivi. So nakumbuka venye story ilikuwa. Niliendanga hospitali ambayo imejengwa na makuti, makuti, watu wamelala kule ndani.
Na walikuwa wamelalia vitanda ambazo zilikuwa zimetengenezwa na sijui nitaziita aje, tumiti tunakaa hivi alafu wanaweka mamiti, hiyo ndio kitanda wametengeneza. Ai, mi nikaangalia nikaona hapo hivyo sikuwa mgonjwa, nikapona hapo hapo, nikarudishwa kwa kambi ambayo tulikuwa tunafanyia kazi. So maisha, niliona maisha magumu sana. Tukiwa Sudan hauwezi linganisha na Kenya. Uganda ukiangalia mijengo zao tuko mbele kabisa, tunafaa kushukuru Mungu. So tembea ndio ujue sio mama yako pia anapika vizuri. So tukitoka hapo hivyo tunaweza angalia kitu kingine ambacho ama jirani zetu wako na uadui kidogo ama wanasikia wivu, hata si uadui, wivu kidogo, ni ile President William Samoei Ruto anajirepresent vizuri sana Afrika mzima. Ukiulizwa President of Africa utasema ni William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto anapoongea jambo ambalo linanifurahisha, anafungua watu macho such that kama kuna ile story na barabara anataka itoke Kenya, Uganda iende mpaka huko Rwanda, Kigali, lakini itaanza Kenya. So unakuta anazungumzia mpaka wenzetu. Akizungumza hazungumzi kama president of Kenya peke yake. Na tuliona wakati wa ile summit ilikuwa pale Tanzania, Suluhu aliweza kuambia Rais William Samoei Ruto awache kuomba mikopo, haswa walikuwa wanazungumzia kuhusu hali ya anga, akamwambia kwamba stop having those sittings with the Americans, kuomba misaada fundings za kusaidia mambo ya kihali ya anga. Sasa unashindwa ya kwamba ni nani wanaharibu hii mahewa? Ni wale wako ma Europe, wako America, huko kwingine, wako na industry kubwa kuliko Kenya, Uganda, Tanzania. So wale wanaharibu hao ndio wanafaa kupigwa faini kubwa, hao ndio wanafaa kupeana zile pesa za kusaidia mambo ya hali ya anga. Na uliona ile summit kubwa ilikuwa kule Saudi Arabia, Amerika haikufika kwa sababu hiyo ndio inaongoza kwa mara ya kwanza, na China haikufika kwa sababu ndio wanaharibu. Watakuja kuzungumzia nini? Na hao ndio wanaharibu kabisa. So Suluhu hapo alikosea sana, lakini kuna jambo lingine, mainvestor wanafika sasa Kenya. Kenya unaona sasa kuna maraisi kama ule wa kutoka Iran, by the way alikuwa amefika sijui wa wapi Iran, na kuna mwingine alikuwa amefika, hata King simuhesabu sababu hiyo si rahisi, lakini hata King Charles aliweza kufika. Yani watu wameanza kumiminika. Hata angalia hata katika side ya opposition, hata Uhuru Muigai Kenyatta aliyekuwa former president unasikia na miti na maambassadors hapa nchini Kenya. So Kenya ni nchi ambayo iko na two deals twingi sana ambacho hatuwezi dharau. Jambo lingine unaona kabisa kuna ile mocking, ile kuchekelewa ama kuongelewa kifinyo. Mfano, napenda sana kupeana mfano. Mama Suluhu amepeana mifano mbili kuhusu Kenya. Kuna wakati tulikuwa tunapigana, alikuwa anasema kwa majirani wangu kuna waka moto, sisi tuko sawa, kwa majirani kuna waka moto. Ingine ni hii ya stima. Stima zimepotea mara mbili tatu, haswa airport ile kubwa. Mama Suluhu amesema nini? Amesema kwamba kwa jirani kuna giza, hata kama wanaongelea kizungu yao kwa giza hakuna shida. Yaani wanazungumza kizungu lakini wao wako kwa giza. So ni ile mocking, wana mock kwa sababu si jambo la kawaida kabisa Kenya stima kuweza kupotea haswa katika airport. Although hiyo ni shida ya generator. Kuna vitu zingine happen lakini watu hujui, kwa sababu generator ikiwa standby huanga inachukua hapo moja kwa moja. Huanga hata itupi sekondi moja. Nikipotea imeshawaka, mambo imeendelea, generator sawa ilikuwa mbaya. Hatuwezi blame sasa serikali tena ya Ruto, ya Moi ama ya Kibaki ama ya Uhuru, zote zimeshaenda. Lawama zote zinaekelewa sasa William Samoei Ruto. Wanafaa kutupa zile generator, waeke generator mpya. Mambo ya kuongelea mambo ya wale ambao walishatoka saini mwaka mzima, wanafaa kufanya jambo lingine na kukosoa mashida kama zile dogodogo. Jambo lingine nikirejelea kuhusu uhusiano wa Kenya na East Africa. Wiki moja haijaisha tulikuwa na ile Jamhuri Day. Kenya imeadhimisha miaka 60, hatukuona president hata mmoja wa East Africa. Uganda Museveni alikuwa busy sana. Tanzania Suluhu alikuwa mbali kabisa. Kigali, Rwanda Kagame hakupatikana. Hata Congo haikuwa. Yaani maneiba zetu hawakuhudhuria miaka 60, ambayo 60 si kama miaka kambaya. Unajua Wazungu wanga wanasherehekea miaka zikifika 10 10, wanga ni sherehe kabambe. So lakini hawakuweza kufika. Jambo lingine kuonyeshana kuna uhusiano unatoroka kuhusu Kenya na nchi zingine. Congo imesha withdraw temporary ambassador yao nchini Kenya. Ambassador imefungwa, embassy imefungwa kwa sababu ambassador ameitwa kwao na yule Peter Kasangi ni deputy prime minister wa kule Congo. Ni kwa sababu kuna jambo limefanyika nchini Kenya. Kuna hiki kikundi cha waasi wale uwanga wanapigana, wale ambao hata serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa imepeleka majeshi kule waweze kuchapwa, wameweza kuzindua chama chao nchini Kenya this week. Mambo yanafanyika mengi sana Kenya. So rais wao kufurahia, amesha withdraw, ambassador ameitwa, wacha tuone venye kutaendelea. So unaona kuna tuhusiano ambacho hatueleweki ni jinsi gani, lakini William Samoei Ruto hawezi ingizwa katika ujinga kama ule, ni kwa sababu watu wako free kuingia nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya iko free, na ndiposa tumesema tuko na ile democracy, speech of expression, kila mtu anafaa kuongea, freedom. Tumeona hata LSK, chama cha wale mawakili nchini Kenya kimeweza kuzungumza venye tu rais alizungumza kitu kidogo tu, na ni kidogo sana. Alisema alipatiwa ile sword ya kuweza kukata waovu, lakini wao wanafikiria ni watu wataweza enda na ile kisu kuenda kukatakatwa. So wanasema rais ameongea vibaya sana. So watu, wananchi, raia wote wanafaa kukashifu jambo lolote ambalo serikali inafanya bila kuulizwa. Media iko pale iweze kuongea, na watu wako na uhuru wa kuenda hata kotini. So turejelee pale, mtu kama Malema ni yule opposition leader kule South Africa, alikuwa hapa kwetu. Besigye ambaye anajulikana pale Uganda alikuwa wakiwa mkutano na nani? Na Raila Amolo Odinga kwa mazishi moja pale Nyeri. So walikuwa wamekaribishwa. Bobi Wine pia ni opposition leader kule Uganda, hakosangi Kenya, anakuanga kwa media akiongea jinsi ambavyo anataka kuongea. So sio shida yake kuweza wale watu kuweza kuingia, lakini utakuta kuna ule uhusiano, wataonekana kana kwamba Kenya ina host wale viongozi ambao ni waasi kule ama ambao wako kwa opposition kwa zile serikali zao. So we never know. Jambo lingine, Tanzania na Uganda imeweza kusema ita withdraw ile mambo ya contract ile ya kusafirisha mafuta kupitia Mombasa. So itakuwa inajaribu kupitishia Tanzania. Unakuta kwamba hilo bado ni jambo lingine ambalo halieleweki, ni kuchapa ama kukata uhusiano between Kenya na zile nchi. So we never know ni nani huyu anachochea. Tuliona Uhuru Muigai Kenyatta akiweza kukutana kule na President huyu wa Uganda Museveni, lakini hatuwezi sema maybe alikuwa anaenda kuzungumzia mambo kama yale, lakini lazima mjue ni wendani wa karibu sana, wanapendana, ni watu mabeshte, watoto wao ni ambao tuseme Uhuru Muigai Kenyatta ni mtoto wa Kenyatta, naye Museveni anataka kuachia mtoto wake uongozi kama kawaida, ameshamweka pale ni jenerali kule, so anataka achukue ile jukumu. So Museveni akiona Uhuru anaona ni kama mtoto wake akiweza kuchukua uongozi kule Uganda. You never know, mambo ni mengi. Kenya inaenda sana na mlengo wa NATO America, lakini unaona nchi nyingi kama Uganda zimeweza kuenda ule mrengo wa BRICS. BRICS ni kujitenga, wanajitenga na NATO kama mujui, wale ambao hawajafuatilia maneno. BRICS zinaenda zaidi sana, wale viongozi kama Russia, kuna China, kuna India ziko mbele pale juu kabisa, na zinajaribu kutafuta wanachama wengi duniani ili kuweza kushirikiana na kuweza kupigana dhidi ya NATO. So ni kumaanisha aje? Mambo ni mengi sana. Kenya tuko fresh, tuko mbali sana, tuko fiti sana, hata kimajeshi tuko mbele kuliko nchi nyingi sana. Unaona tuko ready kupeleka mpaka majeshi Haiti. Sitaki kucheka kwa sababu ya hiyo. Mimi na wish all the best. May God bless you so much. Kama haujaenda kwa jirani ukule, utadhani mamako ndio anapika vizuri. I wish you all the best. May God bless you so much. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute.
Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.